Hii ni mechi ya pili Prisons wakiibuka na ushindi kwenye uwanja wa nyumbani tangu kuanza kwa mzunguko wa pili.
Kwenda pale Salum
Ushindi wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sukari kutoka Manungu mkoani Morogoro mwezi uliopita, waliokula kichapo cha magoli 2-0.
Ismail mlinzi Eric Mdulo, Benjamin Asukile Asukile anaingia kwenye kisanduku kwa Mbao, katikati kule gonga pale Kimenya
Alikuwa ni mlinzi Kiraka Salum Kimenya aliyefunga goli la kwanza kwa kichwa mnamo dakika ya 12 baada ya kuunganisha pasi ya mshambuliaji wa pembeni Benjamin Asukile.
Mashilindi
Dakika 8 baadaye Adamu Adamu akaiandikia timu yake goli la pili mnamo dakika 20 baada ya kupokea pasi kutoka kwa Ismaili Azizi.
Adamu anaingia Adamu sasa, Adamu weka
Madhambi yaliyofanywa na mlinzi wa kati James Mwasote dhidi ya Rafael Siame wa Mbao FC yakawagharimu maafande hao na kujikuta wakipachika bao pekee. Alikuwa ni Amos Kadikilo wa Mbao FC aliyepachika bao kwa mpira wa adhabu moja kwa moja wavuni na kumwacha mlinda mlango Aaron Kalambo asijue la kufanya.
anazuia vijana wa Mbao. Tazama hiyo Kidikilo
Kipindi cha pili, licha ya timu zote kufanya mabadiliko ya hapa na pale, hakuna timu iliyoweza kuongeza bao na hatimaye makocha wa pande zote mbili wakazungumzia hali ya mchezo.
Kibaya zaidi kwetu sisi ilikuwa mvua. Ulikuwa mpira hauchezeki kama ambavyo tunavyotaka, lakini bahati nzuri ilikuwa tuna uwezo wa kusimamana, kushindana, na ukichukulia sisi tumezoea hichi kiwanja kuliko wenzetu, si ndio? Kwa hiyo tumepata hiyo advantage, tumeshinda goli 2-1, alhamdulillah.
Nini mipango sasa mwalimu? Umeshinda leo, mipango yenu ipoje?
Mipango yetu kusema kweli kuondoka hapa tulipo. Unaona sasa tunajitahidi, vijana wanajitahidi, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutatoka hapa tulipo.
Kwa kweli mchezo haukuwa mzuri kwa sababu kiwanja kilikuwa rafiki kabisa. Kiwanja kilikuwa very against us. Na nilijua kwamba itakuwa mechi ni ngumu kwangu kwa sababu uwanja huu hali kama hii hatuwezi kucheza mpira. Hii inapata TFF waangalie sana kwa sababu tusilazimishe kulazimisha kucheza kwenye viwanja ambavyo kwamba kisheria havikubaliki, kwa sababu huu uwanja unaonekana kabisa mpira utembei. Wachezaji wangu walikuwa wakipata shida sana. Kwa hiyo nilijua kwamba matokeo yatakuwa namna kama hivi kwa sababu uwanja wa Sira haukuwa rafiki kabisa.
Licha ya mvua kunyesha na uwanja kuwa katika hali ya utelezi, haikuwa sababu ya kuzuia mtanange huu kuendelea, ambao umezaa matunda kwa wenyeji Tanzania Prisons na hatimaye kuondoka na pointi 3 muhimu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.